Kutoka kwenye makazi duni, kutoka kwenye maisha ya kufukuzwa shule kwa dhihaka, kutoka kwenye familia iliyolelewa na mama pekee asiyekuwa na mshahara wa kutosha. Huyu ni mchezaji bora bilionea aliyoacha alama kubwa kwenye kandanda. Huyu ni mshindi wa tuzo kubwa za kandanda duniani kote kwa maana ya Ballon d'Or, tuzo 5. Unajiuliza huyu ni nani? Huyu ni Cristiano Ronaldo, si mwiko sana ukamuita CR7. Ni mchezaji ambaye ana alama kubwa ya kisoka ulimwenguni kote. Siko hapa kumsifia Cristiano Ronaldo, ila niko hapa kukuonyesha wewe kijana ni kwa namna gani Ronaldo alitumia uwezo wake wa kujipambania na kuenda kwenye mafanikio. Hii inaonyesha tusikate tamaa na kusihi kijana mwenzangu tuwe kama Cristiano Ronaldo katika kuendea mambo yetu ili tuweze kufanikiwa. Mimi naitwa Ismail Mjana kutokea kule katikati ya mashamba ya miwa Mtibwa Turiani, nyuma ya kamera Mo Creator, na asante kwa kuendelea kushikilia kodi yako ya ushindi, chaguo bora la kandanda Choice Sport TV. Lakini leo ninaye yule ambaye mlikuwa mnamuulizia, mnaye yule ambaye mlikuwa mmemisi, Frank Yanga huyu hapa. Tunakwenda kuzungumza naye mambo kadhaa yanayoendelea kwenye timu yake kwa maana ya Young Africans na mtani Simba Sports Club. Frank, uzima upo?
Ya, uzima upo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na uhakika watazamaji wa Choice TV wananiona nipo hapa na maeneo ya Tabata, maeneo ya kujidai. Mimi naitwa Chawa wa Tabata.
Chawa Tabata.
Yeah.
Young Africans umeiona usajili wake wa Joseph Guede, Okra Magic. Hii inaashiria nini? Kwamba mnaweza mkajipata kumpata Joseph Guede katika kupachika mabao?
Hilo sio jambo jepesi wala sio jambo gumu. Sababu gani? Kwanza tushukuru sana viongozi wetu, benchi la ufundi pamoja na mashabiki waelewa. Yaani kishazungumza mashabiki waelewa, wewe maana yake unapigia mstari tu. Ni wale ambao mashabiki wanajua taswira ya football kwamba ina matokeo matatu. Tukio la kwanza kushinda, kusuluha, kufungwa. Kwa hiyo ukiona shabiki yule wa upande wa pili ambaye analeta taharuki timu ikifungwa au analeta taharuki timu ikitoa sare, ni hao upande wa pili kwamba wanafahamu kwamba timu ikifungwa goli nyingi ni ya Mangungu. Timu ikishinda goli moja ni ya try again. Timu ikishinda goli nyingi ni ya tajiri, au sio? Kwa hiyo sisi hatuko hivyo. Tunaamini ndani ya dakika 90 kwamba lolote linaweza likatokea, na ndio maana ukiangalia kwenye focus ya kikosi chetu cha Young Africans, sio timu ya kuibomoa sana au sio timu sio ya kusajili sana. Yaani unajazia tu bana, chukua mtu weka, chukua mtu weka, kwa sababu ukiangalia taswira ya mechi kubwa, yani nazungumzia dabi, tumemfunga Simba bila kuwa na striker. Maana yake tukicheza nao hawa viungo chuma tano. Ukitaka kujua uzuri wa chuma tano, agiza chapati. Yaani kana chuma tano ni nyingi, agiza chapati ndio utafahamu. Kwa hiyo kwa sisi kama sisi tunaingia kwenye ule mfumo ule ule kwamba sisi tunajazia kidogo kidogo, tofauti na wenzetu watoa wote rudisha wengine. Maana yake nataka nikuhakikishie kwamba tunakwenda kugusa nyoyo za mashabiki wa Young Africans, kwa sababu kwa aina ya striker ambayo tumemwangalia na tumemuona, tumemshuhudia baadhi ya mechi zake. Mimi kama mimi kabla hajasajiliwa Young Africans, mimi nishashuhudia mechi zake.
Ulikuwa unamfuatilia kitambo
Yaani kitambo sana. Sema sikuwaza kwamba tunaweza tukavuka rekodi ya kwenda South nani Ivory Coast kwenda kungoa mtu kuleta hapo. Unajua sasa hivi huo ni ukanda mwingine kama unafahamu, tofauti na Kenya, Rwanda, Burundi, au sio? Simba walimchukua Onana hapo Burundi. Sisi tunaenda level nyingine, Rwanda.
Rwanda hiyo.
Sisi tunaenda level nyingine, tunaenda kumchukua Ivory Coast. Tulifanya hivyo kwa Aziz Ki, tukifanya hivyo kwa Atula, tukifanya hivyo kwa Pacome. Maana yake sasa hivi tunavyoenda sasa hivi, unaweza ukashangaa Young Africans ikaenda Manchester pale ikamchukua mtu ikaleta hapa. Kwa hiyo usishangae kitu kama hicho.
Kwa ule Engineer Hersi alivyoenda Paris kwa maana PSG akapiga picha na Mbappe, tutegemee kutoka Paris yeyote anaweza akaja Young Africans.
Lolote inawezekana kwenye football na lolote inawezekana kwa Yanga hii, kwa sababu sisi tumewaamini viongozi wetu na viongozi wameamini mashabiki wao. Na ndio maana ukiangalia Young Africans tukifungwa, aiza imetokea tumefungwa, hatuna kelele nyingi sana, tunajua ni football kwa sababu hakuna timu ambayo ifungwa duniani. Sawa. Sasa wenzetu sasa wakifungwa, timu inaanza kujigawa, hii ya Mangungu, hii ya Try Again, hii ya Mo. Sawa. Sasa sisi hatuko hivyo. Sisi tunajua football ni mchezo wa makosa, kuna siku utakosea, kuna siku utachonwa. Sawa. Hao wanajua tukushinda, tukushinda. Tuna maana ukiangalia sasa hivi wenzetu hao kazi yao ni moja tu, wakipoteza mchezo tu wanaanza kuhisi kuna wachezaji wamechukua muamala.
Mungula.
Wakipoteza mchezo tu Kuna watu sijui wamepitisha sijui password. Wakipoteza mchezo, yani vitu vingi wameshindwa kusahau kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Sawa, tumeshuhudia klabu kongwe hapa Tanzania Simba Sports Club wakileta aibu South Africa, kama unakumbuka, walichoma moto katikati ya kiwanja. Manake ni kutokuwa na imani na kikosi chao. Yaani pale pale tu mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba ingetakiwa wajiongeze kwamba sisi hatuna timu. Sawa. Leo ni kushuhudia tu mchezaji ambao huwa wanamtegemea sana wa miaka yote John Bocco anacheza Simba, sawa. Lakini Yanga nikwambie ukweli, mtu kama John Bocco anakaa jukwani kama mimi hapa tunashangilia wachezaji wengine. Sababu ni nini nayo? Kwa sababu mpira kuna renki, ukifika hatua fulani unatakiwa uachane na mpira uendelee na mambo mengine. Umeelewa? Au ondoka kwenye timu hiyo kubwa nenda kwenye timu nyingine ili Mtibwa huko, si kuna timu nyingine bwana. Kwa hiyo wale wenzetu wanashindwa, wanakariri tu kwamba tulikuwa tuna Chama, tulikuwa tuna Bocco, tulikuwa tuna Luis Miquissone Bonge, tulikuwa sisi tuna nani. Kwa hiyo
Luis Miquissone nani Frank?
Luis nani ajui sasa hivi dogo anaitwa Bonge.
Lakini wanasema baada ya kwenda kwenye Mapinduzi kafunga goli kama amejipata hivi, na wameanza kusema Luis anarejea yule Luis wa miaka kadhaa nyuma kipindi anacheza Simba.
Siwezi kuwadharau Mapinduzi, ila Mapinduzi ni yamekwenda kuwazindua wachezaji ambao huwa perform kwenye ligi za huku Tanzania bara. Sawa. Kwa hiyo nikisema kwamba Mapinduzi ni kikombe kidogo nitakuwa nimekosea serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapana. Mimi nazungumzia kwamba wachezaji ambao walifeli huku, waliofeli huku ndio wameenda kufanya vizuri kule. Nikutajia wachezaji hao, yupo Ngushi akiwasha moto mkubwa kule Mapinduzi, bado kidogo angekuwa mfungaji bora.
Naomba nitajie.
Yuko mtu mmoja anaitwa Onana alifeli huku kule akawasha moto mkubwa kama unakumbuka.
Lakini sasa wanasema Onana
Yuko mtoto, ngoja kwambie, yuko striker Bonge kutoka Azam, unamfahamu, unampata kule, naye akawasha moto mkubwa. Kwa hiyo siwezi kuwa doubt sana kwa lile walilolipata kule Zanzibar. Hapana. Ni kuwaambia tu kwamba ligi ya Tanzania bara ndio ligi bora na ndio ligi yenye kuonyesha thamani kubwa, na ndio maana ukiangalia wachezaji ambao imewatoa hapa kutoka, tulimtoaga Nando Shabani akaenda nje Ulaya kama unakumbuka. Tumemtoa Mayele sasa hivi anacheza Pyramid huko Misri. Umeelewa? Kwa hiyo na baadhi ya wachezaji wakubwa wakubwa ambao wanapitia hapa kwenda kuonyesha thamani yao nje ni kwa sababu ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kama hutashindwa kuiheshimu hii ligi, ogopa sana. Leo tumefanya usajili wa wachezaji wawili mpaka sasa hivi ni watatu, tukimtoa Shahani Rashidi kutoka Zanzibar pale.
Shahani
Sawa? Maana yake kwamba tunakwenda kuimarisha sehemu ya kiungo. Sawa, ni bwana mdogo atajifunza kwa waliopita. Tunamleta striker kutoka, yani striker huyo akifunga kile kitendo cha kuchukua mpira mkaeka katikati, mkirudi tena kafunga tena. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kwa sasa hivi yani niwaambie tu kweli, kwa sasa hivi kama Simba nilimpiga goli 5, akija kuingia kwenye mfumo tena mzuri nao ujue mimi tunaweka rekodi ya Simba kumfunga goli 12.
Gwede
Na nataka nikuhakikishie kipindi cha kwanza Simba anaweka mpira kwa pani, anatoka mlango wa nyuma. Na niwaambie mechi ya Simba na Yanga hata mwezi wa 4, sitaki kukutajia tarehe, mwezi wa 4 sisi tunafunga mageti yote mpaka mechi iishe ndani ya dakika 90, hakuna mtu kuondoka uwanjani.
licha ya kusema kwamba amejipata na Abdelhak Benchikha na sajili zao za kina Babacar Sale, Pa Umar Nuruddin, Edwin Balua pamoja na Ladack Juma Chasambi, watakimbia vipi wakati wanasema amejipata na Benchikha atawafikisha nchi ya ahadi?
Kwanza kwa mimi kama mimi kwanza nilipigwa na butwa. Siwezi kuwasemea sana Benchikha vibaya au Simba vibaya, hapana. Kwa sisi ambao tunafuatilia mipira zaidi ya miaka labda 20, 25, kuna kitu kimoja nimekishangaa sana kwa wenzetu. Unamuondoa striker ambaye ana uhakika wa kukupa kila mechi anakupa goli moja au goli mbili, Jean Baleke Utosi. Unamuondoa mchezaji ambaye muda wowote na dakika yoyote anakupa goli, Moses Phiri Predator. Unaleta mchezaji ambaye ni kamari. Unajua kamari kuna kupata au kukosa. Maana yake kwamba hapa hawa wachezaji wawili hao waliosajili Simba, ikitokea bahati mbaya wamefeli, ndo mwisho wa kuiona Simba, ndo mwisho wa kuiona Simba, kwa sababu watapasuana.
Wote wawili.
Siwaombee mpasuane, lakini nawaambia mashabiki wa Simba nawajua hawana ule unyonge. Sawa? Unyonge wa aina gani unajua sasa hivi? Unyonge wa kumtaka Manzuki miaka 3 unakuja kumleta mwaka wa 4 kwenye uchaguzi. Hivi unanielewa hapo? Unamgombania mchezaji miaka 3 unamkosa kwa sababu ya chapaa. Leo mchezaji yule kwenye mwaka wa 4 unamchukua unamleta kwenye uchaguzi, anakuja kupiga kura kumchagua kiongozi. Why kwenye football hii kitu ambacho hakiwezekani. Leo rais wetu wa klabu akisema leo labda rais Anipigie simu labda au niambie tu, Frank leo naenda kukuletea Benzema. Mimi nabisha nibishe mimi ni nani? Kwa sababu vitu vinaonekana shehe wangu, vitu vinaonekana na watu wanaonekana. Mpira wa miguu ni mpira wa makosa na ni mpira ambao unachezwa hadharani. Hauwezi kuchezea chumbani sema Yanga yangu bora tu, hapana. Lazima ucheze uwanjani watu waone. Sawa? Ukikutana na Atula ya Ukwasi, sawa?
Ya ukwasi.
Ni tofauti unashindwa kukutana na labda Shomari Kapombe, Baba Esther, au sio? Kwa sababu gani? Leo mimi nikiwa jukwani au nikiwa naangalia mpira za kwenye TV, najua hapa Shomari Kapombe anaenda kupiga cross hapa. Yaani kivyo vyote tu. Hapa anakwenda kupiga cross. Sasa sisi tukienda kwa upande wetu sisi Young Africans, Atula anadanganya mimi, ananidanganya mimi, anamdanganya mpaka mwalimu wake na mashabiki ambao wanaangalia kwenye TV. Sababu yake ni nini? Ile anapiga cross kumbe apigi pale, wanasema ah! Sasa ile football ndio kitu ambacho kinacho. Kapiga pigaje pale? Lazima ujiulize. Sawa? Hiyo ndio football ilivyo. Sawa? Nenda kwa mtu kama Kapacome. Ukijua labda anapiga labda ndo nje ya 18 anapiga, kumbe apige, anafinyia ndani. Wewe unajua tena mtu akishafinyia ndani mabeki hakuna. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye football lazima viwepo. Umeshanielewa? Na raha ya football ni vile mtu anaviona, unashangaa hata wewe ambao unaangalia unasema, "Eh, pale kapiga pigaje?" Sio eti unajua kabisa hapa
Anapiga mshuti.
piga mshita, hapana, vitu kama hivyo hakuna. Na ndio maana ukiangalia sisi baada ya kutengeneza timu yetu leo tumeona timu ya taifa ikicheza mashindano ya AFCON, sawa? Japo hatujashinda mchezo wa aina yoyote, lakini defense ambayo kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto yuko pale, kumuona Dickson Job yupo pale, kumuona
Ibrahim Abdullah Baka.
sio Baka, kuna jina lingine wanamuita hapa, Koplo. Ni Koplo? Koplo Baka yuko pale. Maana yake kwamba tuna uhakika kuna siku na nasema na tarehe hipo, rais wa kwanza wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania mama yetu, kuna siku Yanga tunamletea kombe la Afrika.